Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji wetu wa Msimbu TV, siku ya leo tena bibi mashiatillahi taala, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu na mada zetu mbalimbali. Kama ilivyo chaneli yetu inajihusisha na mambo ya adhkari pamoja na dua. Na leo bimashiatillahi taala, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuja na mada inayosema, mada nzito kabisa Muislamu, kama utasikiza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi na imani kuna faida kubwa utakwenda kuipata siku ya leo. Mada inasema siri nzito ya majina matano ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yenye kupambana na kila aina ya ugumu. Siri nzito ya majina matano ya Allah yenye kupambana na kila lililokuwa gumu. Walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba anayo yeye majina yake mazuri, basi Allah ametutaka tumuombe kwayo majina hayo mazuri biidhnillahi Ta'ala. Leo nataka nikuletee ndugu yangu majina matano na utakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu kwa majina hayo matano. Majina haya ya Mungu, kwamba kila jina lililiopo basi unaweza ukalitumia kwa haja yako na kwa shida yako kwa jina maalum, lakini haiwezekani mfano wewe una shida ya riziki alafu ukamwomba Mwenyezi Mungu kwa jina ya Al-Aziz, tofauti. Haiwezekani shida yako wewe ni ilmu ukaenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina ya Jabbar, tofauti. Kwa hiyo lazima uangalie jina gani na tukiomba kitu gani ili kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina la kwanza ambalo leo utakwenda kulitumia kumwomba kwalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jina linaloitwa Al-Muidu. Al-Muidu, Muidun ndio jina la kwanza ambalo leo tunakwenda kulitumia. Jina hili kama kuna mtu amefukuzwa kazi, amefukuzwa shule, au mwanamke ameachika kwa mume wake na bado anampenda mume wake kurudi kwake, au mwanaume amekataliwa na mwanamke na yeye bado anampenda mke wake yule, basi unaweza ukalitumia jina hili Al-Muidu, tena kwa idadi maalumu. Nitakuja nikuelekeze hapa muda si mrefu. Kadhalika vile vile, ama unaweza ukatumia jina hili Al-Muidu labda kwa mfano mathalan, labda kuna kitu unataka kukirejesha, vitu vyako ambavyo vimepotea, sasa unataka kukirejesha sasa, basi unaweza ukatumia vile vile jina hili Al-Muidu, utakwenda kulitumia biidhnillahi taala. Jina hili Al-Muidu nenda kalitumie kwa idadi ya namba yake, kwa idadi ya namba yake. Na mara nyingi sana nikisemaga namba, watu wengi huwa hawafahamu namba wanazipataje. Hapa tunasema namba katika abjadia, katika hurufu al-abjadia. Katika hurufu al-abjadia tunapata humo namba, na nilitoa ofa siku moja kwamba kwa yoyote ambaye anataka kujua namba hizi zinakuwaje, basi naweza nikamtumia hizi kuanzia alifu mpaka ye, kwamba alifu namba ngapi, b namba ngapi, t namba ngapi, th namba ngapi, basi naweza nikakutumia hizi namba ukaweza kuzifahamu hizi namba. Kwa hiyo tukija hapa katika Al-Muidu, manake hapa kuna mim, kuna aini, kuna ye na kuna dari. Jina hili kama utalisoma kwa idadi ya namba ya jina lake, kwa idadi ya namba yake, basi utasoma mara 124. Hii ndo namba yake, mara 124. 100 hii unaipataje? Unaipata hivi. Herufi ya kwanza hapa ni mim. Mim manake namba ni mim ni namba 40. Herufi ya pili hapa ni aini. Aini manake namba 70. Herufi ya tatu hapa ni ye. Ye ni namba 10. Na herufi ya mwisho ni dali. Dali ni namba 4. Ukipiga hesabu hapo Unapata 124. Hii ndio idadi yake. Kwa hiyo kwa yoyote mwenye kutaka kurudi kazini, amefukuzwa kazi, amesimamishwa, ama ameachika kwa mke katika ndoa, ama amekataliwa na mwanamke wake wa ndoa, basi anatakiwa alisome jina hili Al-Muid mara mbili kwa siku kwa muda wa siku 7. Atalisoma subhi kabla kuchomoza jua na atalisoma muda wa magharibi baada ya kuzama jua. Atakachoanza kukifanya, utaanza kuleta istighfari mara 124 kama idadi ya jina hili, mara 124. Astaghfirullah, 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 astaghfir, mpaka mara 124. Baada ya hapo utatia nia, utamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusudio lako ni nini? Ya Rabbi, nataka nirejee kazini, ya Rabbi, nimesimamishwa kazi, nimefukuzwa kazi, kadha kadha kadha, ama nimeachika kwa mume wangu, ama mke wangu mimi amenikimbia, amenitoroka, ya Rabbi, kadha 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 kadha. Kisha baada ya hapo ndio unaanza kulisoma jina hili. Utasema ya Muid, ya Muid, ya Muid, ya Muid, ya Muid, ya Muid, ya, mpaka upate idadi ya mara 124, na utafanya hii kwa muda wa siku takriban 7. Ikikupendeza basi ianzie siku ya Jumamosi ili uje uimalize katika siku ya Ijumaa baada salatul asri. Wallahi biidhnillahi taala, kama uliachwa na mume wako, kama ulifukuzwa kazi, kama ulifukuzwa shule, basi kile ambacho kwamba wewe unataka kukirejesha kitarudi biidhnillahi taala. Kama kuna kazi unataka urudi kisha kazini, basi utarudi biidhnillahi taala kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Hili ni jina la kwanza ambalo leo tunakwenda kuliangalia, Al-Muid, la kwanza hilo. Jina la pili ndugu yangu Islam, Al-Kawiru, Al-Wakil, Al-Wakil, Al-Wakil. Hili ni miongoni katika majina 99 ya Allah, Al-Wakil. Bimaana hapa katika Al-Wakil hili jina lina namba ngapi? Jina hili kabla sijakutajia namba yake, unaweza ukalisoma kama umedhulumiwa, umechukuliwa chako, ama una kesi mahakamani ya kubomba tu, kesi ya kuzusha zusha tu ambayo si ya kweli, umesingiziwa kwa mahakamani na huna jinsi ya kufanya, basi wallahi ladhim tumia jina hili Al-Wakil. Bimaana umedhulumiwa, umechukuliwa chako, umemkopesha mtu kulipa hataki, ama umefanyiwa fitna, umefanyiwa ghilba, basi tumia jina hili Al-Wakil. Lenyewe ni wau kafu ye lam. Jina hili namba yake ni 56, 56. Kwa maana we msomaji utalisoma jina hili mara 56, lakini utafanya hili kwa muda wa siku 14, kwa wiki mbili. Kila siku asubuhi utakuwa utasema ya wakil, ya wakil, ya wakil, ya wakil, ya wakil. Lakini kabla ya hapo utaanza na istighfari. Baada ya istighfari ndio utakuja ya wakil, ya wakil, ya wakil, ya wakil. Mwishoni kabisa basi maliza kwa kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hilo jina la pili Al-Wakil utatumia katika misingi na namna ambavyo nimekueleza hapo muda si mrefu. Jina la tatu ndugu yangu Muislamu, Alhamidu. Alhamidu hili kwa mtu anayetaka kupendwa, yaani ufikie hatua mioyo ya watu ikushibe, kila ukienda kwa watu kila mtu anakufurahia na kuona yaani ukisema sehemu ukizungumza, basi kila mmoja anasema fulani kazungumza, yaani ile mahaba kwa watu kukupenda. Kuna ili Alhamidu. Je, Alhamidu namba yake ni ipi na utaisoma mara ngapi? Nisikilize kwa makini sana sehemu hiyo. Kabla sijakuletea namba yake ndugu yangu Muislamu, niwakumbushe tena, leo tupo tarehe 2 ya mwezi huu wa 8 na bado tunaendelea na harambee yetu ya kuchangia kamera kwa ajili ya kuendeleshea shughuli zetu, darasa zetu mbalimbali, hususan na kwenda kurekodi vipindi vya Ijumaa, hutuba za Ijumaa, mawaidha mbalimbali. Tunahitaji tupate vifaa vya kisasa zaidi tulivyokuwa navyo. Alhamdulillah, wapo watu wametusapoti mpaka kufikia hapa, tunawashukuru sana katika hilo, lakini kadri tunavyokuwa basi tunahitaji na vifaa zaidi. Kamera ambayo tunayohitaji kwa bei ya mtumba inauzwa 1,800,000, na mpaka sasa hivi kiasi kilichosalia ni 1,300,000. Niwaombe ndugu zangu katika imani, mpenda kheri yoyote Muislamu Ama yule ambaye sio Muislamu una uwezo kuchangia 100,000, 200,000, 300,000 biidhnillahi taala. Ama una uwezo kuchangia 50,000, 10,000, 20,000, kiasi kile ambacho wewe Allah amekujalia. Tunaomba sadaka yako hiyo, tunaomba mchango wako huo katika namba zifuatazo unaziona katika mkanda hapo. Ya kwanza ni Airtel 0788 90 51 51, 0788 90 51 51, na ya pili huku 0773 11 00 01, 0773 11 00 01. Hii ni Tigo na ya kwanza ni Airtel na jina inakuja Ali Athmani. Na hawa watu ambao watakaifanya jambo hili, ndugu yangu Muislamu, hatuwaachi hivi hivi. Wallahi nimeahidi, nimemwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba watu hawa tutawafanyia dua kubwa sana sana sana, kwa sababu hawa watakuwa wamefanya jambo moja kubwa sana la kutuwezesha ili tufanye kazi yetu katika hali iliyokuwa nzuri, na hata muda mwingine tu tunapata kuruka vipindi vya hutuba za Ijumaa kwa live kwa ajili hiyo. Inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa kwa kazi watakaifanya, kwa sababu endapo hutuba za Ijumaa zikaruka live, mawaidha mbalimbali, basi na wao na fungu lao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tutafanyia dua yao vile vile baada ya kutimiza jambo hilo. Tumeishia katika jina la Alhamidu. Alhamidu kuna he, kuna mim, kuna ye, kuna dar. Jumla jina hili ni namba 26. Namba 26. Kwa hiyo yote mwenye kuhitaji mahaba, mwenye kuhitaji kupendwa, mwenye kuhitaji kukubalika kwa watu, basi insha Allah anaweza akawa anafanya jina hili kila siku ya Ijumaa akiamka asubuhi, basi analisoma mara 26. Ya Hamid, ya Hamid, ya Hamid, ya Hamid, ya Hamid. Lakini kabla ya hapo ataanza kwanza kuleta istighfari, bi maana kusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 100. Baada ya hapo ataleta ya Hamidu, ya Hamidu mara 26, mara 26. Na hii hata kwa wale wanandoa, mko katika ndoa lakini mkahisi upendo unapungua, mkahisi kuna bughdha inaingia katika nyumba, basi jina hili ya Hamidu lisipotee katika midomo yenu. Mtasoma hili kila siku ya Ijumaa, kila siku ya Ijumaa biidhnillahi taala kwa idadi ya mara 24. Lakini msisahau kabisa mwishoni, nenda kamswalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa siha yoyote utakayeweza mwenyewe. Hata ukisema tu Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli ala sallam, inatosha vile vile biidhnillahi taala. Hilo ni jina la Mwenyezi Mungu la tatu katika yale matano ambayo leo tunakwenda kuyazungumza. Jina la Mwenyezi Mungu la nne, Alqawiyun, Alqawiyun, Alqawiyun. Sasa hapa hili ndo limebeba title ya mada yetu ya leo. Muislamu, ukiwa na gumu lolote, ukiwa na zito lolote, ukiwa na jambo ambalo kwamba wewe la kusumbua limekukaba, jambo ambalo kwamba wewe kwako wewe limekuwa ni zito sana, umeshughulika kadri kiasi cha akili za kibinadamu, umeshindwa, sasa unakwenda kumkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tumia jina hili Alqawiyun. Qawiyun, kuna qaf, kuna wao na kuna ye. Ukipiga hesabu hapo, qaf namba 100, wao namba 6 na ye namba 10, kwa maana 116. Alqawiyun. Jina hili Muislamu utalisoma kila siku ya Jumatatu na utalisoma kila siku ya Ijumaa baada ya salatul asri mara 116. Lakini utasoma kwa nia, utamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ya Rabbi, nimekwama na jambo langu kadha na shida yangu kadha, ya Rabbi ninafanya kadha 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 kadha, Rabbi nina magumu kama na mazito haya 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 haya. Alafu namwambia Mwenyezi Mungu, nasoma Alqawiyun, Mwenyezi Mungu ndo mwenye nguvu. Ndugu yangu Islam, hakuna kumshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utalisoma hiyo mara kwa idadi hiyo, na wallahi lazima utakwenda kushuhudia yale magumu ambayo wewe unaona haya wako wewe mazito, basi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayo ni mepesi, ni simple sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakwenda kulitumia jina hilo biidhnillahi Ta'ala kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyalainisha yale magumu uliyokuwa nayo, ili Mwenyezi Mungu ayafanye kwako wewe kuwa mepesi. Jina hilo ni Alqawiyu, ni jina la nne katika majina matano ambayo leo tunakwenda kuyazungumza. Jina la mwisho kabisa Muislamu kwa siku ya leo ni Al-Azizun. Al-Azizun, hili ni jina ambalo lina aini, kuna ze, kuna ye, kuna ze. Jumla jina hili unapata ngapi? Aini 70, ze 7, ye 10, ze 7, jumla unapata 94. Na hili linashabihiana na lile ambalo tumetoka kulisoma mara ya kwanza hapo, lile la Alqawiyum, bi maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye uwezo, ndio mwenye nguvu, Ndio mwenye utukufu. Unakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu katika magumu yote uliyokuwa nayo, katika mazito unayopitia yale, basi unakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu kwa jina hili Al-Azizun. Wewe utasema ya Azizu, ya Azizu, ya Azizu, ya Azizu, ya Azizu kwa idadi utakayoweza. Tena mimi nikushauri utakaposoma hii ya Qawiyu, ya Qawiyu, ya basi ukisoma ya Qawiyu, ya Qawiyu, basi soma na hili ya Aziz. Yani haya yaunganishe kwa pamoja, kwa maana hii ya Qawiyu utasoma mara 116, alafu ya Azizu utasoma mara 94. Yapige yote hayo kwa pamoja, kama utakuwa una mazito, una magumu, una yale ambayo kwamba wewe yanakusumbua katika maisha yako. Leo kuna baadhi yetu tuna mambo mazito ambayo kwamba yani kama unachukua tu akili ya kibinadamu na kusema mimi hili tena basi nimeshindwa. Basi kama lile ambalo kwamba wewe umeshindwa, nenda kamwachie na nenda kamkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ataliondosha katika hilo. Ukimaliza kusoma ya Azizu, ya Azizu, ya Azizu au ya Qawiyu, ya Qawiyu, ya Azizu, mwishoni kabisa soma na Alamtara. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin makul. Zisome hizi Alamtara mara 40 kwa mtu ambaye ana mazito na magumu, anapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondoshee mazito hayo na amuondolee magumu hayo, basi afanye hivyo biidhnillahi Ta'ala. Inshallah, kwa leo tuishi hapa. Niwaombe watazamaji wangu msiache kushare video zetu kwa watu wengine, usiache kusubscribe ili tuone wangapi ambao kama wanafuatilia na kuzipenda darasa zetu hizi. Lakini vile vile kama una maswali yako unaweza ukashare comment yako, inshallah mimi nitazipitia comment zenu na nitazitolea majibu biidhnillahi taala. Tukutane katika darasa lijalo na tukutane katika kipindi kingine kijacho cha wakati mwingine ujao inshallah, katika darasa letu hizi za adhkari pamoja na dua. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.